Thank you very much for staying with us. Welcome back. We are on Football 90, coming to you live from Mangu, katikati ya Nairobi na Thika. Mega aliniambia huko kunaitwa Thika, sio Thika. Kunaitwa Thika. That is the correct pronunciation of the place. And we'll be speaking to some of the officials from the team, from the coach, captain, administration, and the players themselves. We've got quite a nice mix of players that they have here. The first person that we'll be talking to is Coach Harriet. Ako tu hapa karibu na sisi, hayuko mbali sana. Coach, vipi?
Poa sana.
Wewe umezoea TV, unaona kwa TV saa yote ukiwa interviewed. Saa zingine umebonda, saa zingine unacheka tu vizuri.
Depends.
It depends.
Yeah.
Result ikienda poa?
Ah, nita smile hata isipoenda poa mo smile.
You smile. You only smiling.
Yeah.
How difficult is it in the Women Premier League?
Right now the competition is so high because ukiangalia kila team ina improve every season, every season, and then ukiangalia sahi women football imegrow in terms of unapata from high schools we are getting a pool of so many young girls wenye wako talented, so inafanya every season teams zinakuwa na a lot of competition.
I want to take you back a little bit because it's not easy to find women coaches.
Yeah.
Mko wachache sana. What pushed you into coaching? Ni nini ilikufanya haswa ukaingia kwa history ya coaching?
Ilikuwa by after kuretire, which really hatukuangi tumetaka kuretire, but you try and check what can I still do in this football. You try to see nitasaidia aje hii mpira because I'm venturing into new things, so why not coaching? And then nikaanza classes just to see if iko interesting. Then nikapata it's the same same things, just the names ndio zina change kidogo, na I can inspire because now I had a real chance of inspiring the next generation. Yeah.
If we gave you a chance to coach the boys or the men's team, would you take it?
Yes, why not?
How difficult is it to coach the men compared to the women?
It is not. Football is football. Yeah. The difference ni intensity too, but football is football. I don't think kuna difference. Yeah.
Ah, tutakuchallenge siku moja, utatuambia hapa umehama sasa una coach timu ya wanaume, tuseme ehe, Harriet ulisema wanaume sio ngumu, kunaenda aje saa hii? So tell us about your team. It's very difficult to find, especially for you as an institutional team. Turnover wanasemanga kwa institutions is very high, especially in the universities.
Yes.
Mtu ameingia ako year one, good player, they play until year four. Once they finish university, unasikia ame transition.
Yeah.
How do you handle the turnover? How is it with your team?
The turnover iko poa because ukiangalia sisi tunasema hapa invent your future, na really if tunataka kutengenezea mtu future inamaanisha lazima tujipange atatoka. Unaelewa? Na for us hiyo kumove inatupea chance ya kuchukua wengine because you can imagine every year kuna maybe 1,000 players wanatoka. Imagine hawa wangu wasipo transition, hawa wengine wataenda wapi?
Itakuwa story.
Unaona? So for us tuna embrace hiyo transition of which inatupea chance ya kutouch more players na kupeana more scholarships na kupeana kutouch more lives, unaelewa, na kubetter the football side of it.
If you look at coaching worldwide, they always say a coach is judged by two things. One is trophies won. Two, how many players have you produced for like the national team? If you're a player who comes into the national team every other time, they are called up, but they don't make it to the final squad and adropiwa. How do you handle such a player? Because when they come back, I'm sure they're very disappointed. How do you handle such a player?
One, kukua called tayari ni achievement. For us ni achievement na inamaanisha there is something. Being in the last squad, it is purely kazi ya coach, hatuwezi ingilia. But what we do, we tell them it is not the end. Unaelewa? It doesn't mean you're bad, but maybe kuna mtu alikuwa amekuzidi mahali fulani. And we try and work on it. We try and see ni nini hiyo walikuwa wanahitaji haukuwa nayo. Na sometimes it is not that you're bad. It is ule mwingine yuko vizuri zaidi. Na Yes, kuna competition na unapata nchi ni nchi.
Ni mahali unacheza kuna competition.
Unajua? Starlets ikiwin, then timu zote Zimewin. Unaelewa?
We don't say mchezaji wa timu fulani ndiye ameshinda ama ndiye amefunga.
No, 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 no.
We say Harambee Starlets have won.
After all, si wote ni Kenyans. Hata wale wako wapi, wale wako wapi.
Very true.
So let's try to embrace Kenya ni Kenya. National team, wacha ikuwe national team. Tukikuja huku ingine, we can continue with the discussions na nani who is better than who, but ikifika kwa national team, let us be one. I think hiyo itatusaidia ku better this game because it is for the country.
Okay.
It is not for ourselves.
What pressures comes with this particular job? Because for you, institutional wise, you find that you have to look at grades za wachezaji and you have to look at performance kwa kiwanja.
Yes. Yes.
How do you balance these two? Because watu wanasemanga wachezaji saa zingine hatupendagi masomo sana. Wengine tuliacha kucheza because lazima tungesoma.
Okay, for these girls, if you are a talented person, there's something extra you have.
Yes.
Unaelewa? Na God akikupe hii talent, alikuwa ana uwezo wa kukusaidia kufanya nini? Kuweza kujuggle. What we do here, we train very early in the morning and then they can go to class. And then sometimes we check kama itakuwa watu wameshikana, especially wiki za exams. Utapata inabidi to train jioni. Another thing, sometimes wako different in different disciplines. So mara mingi it is so hard upate tuna train full. So wengine wako class, kama leo niko na wale wanafanya exams wawili hawako hapa.
Yes.
So we allow that to happen. In pia sometimes tuko na zile games za kusa.
Yes.
So we juggle everything and we give them time. Saa ya kusoma wasome, saa ya kucheza wacheze, and inagel tu poa.
That was my next question. When you have things like Kusa games, because you want to perform there as well, and they always coincide with the league.
We have to.
Una balance aje hapo sasa?
Sometimes inabidi tutoe game, tutacheza midweek because hizi zote ni game ziko na schedule, so we understand maybe in May tutakuwa na game tarehe fulani fulani, so we communicate earlier, tunawaambia, "Please, this weekend tutapatikana." So there is that good communication between us and the federation, so they allow us the time because understanding institution ndio the main sponsors. Now we have to do other things pia, so kuna coordination poa, yeah.
What has been the transition, or what have been the changes in women football since your days of playing and now your days of coaching?
One, naweza sema the leagues running for like 5 years in a row. It is something nashukuru sana because for us tulikuwa tunacheza league ikiisha, you really don't know itarudi when. So that is one of the things naweza sema federation imejaribu sana ku make sure no matter the difficulties, the league iko still on. So hii inafanya every player ako na chance ya kujiarrange akijua next season naweza enda hapa, naweza enda hapa. So ukiangalia unaweza ona progression ya venye ball imekuwa na vile ina grow, because one of the things for anything to grow, consistency.
True.
Naelewa lazima ikuwe na mpangilio. So ikiwa na mpangilio utaona tu vitu zina improve, hata kama ni gradual, but utaona zina improve. That is one of the things unaona game za shule sahii ziko wapi? Next term tutakuwa scouting, tuko tu tukiingia huku tukitoka.
Yes. Yes.
Why? Because kuna mpangilio, tunajua ikifika July focus yote ni high school. Unaelewa?
Mnaenda for secondary school term 2 ball games.
Yes, mnaenda huko kutafuta wachezaji because ni kitu tayari iko na nini, iko na plan.
Yes.
You can even plan yourself ukijua date, hata dates, you can know kuna dates. So one of the things imechange, at least team ziko zinacheza, two, more players wako kwa leagues. Ukiangalia ina run mpaka Div 1, of which hatukuwa nayo, unaelewa?
Yes.
So ilikuwa inapea all the players chance. If you are not that good, you can drop NSL. If you are not that good, inakupea chance ya kufanya nini, kugrow, because ukiangalia teams za Div 1 ni small teams na zingine ni academies.
True.
So hii ina attract a lot of players kufanya nini, kuja kucheza. So that is the one of the biggest naweza sema nimeona. And then two, having female coaches around inapatia hawa warembo morale sana because at least when you have someone who is like you, You can associate.
Yes.
Unaona, by association una feel tuko pamoja na una feel I can say anything na atanielewa simply because si tunafanana. So whatever I'm going through, you're going through.
Correct.
And then kuna tu vitu zingine men can't handle.
Yes.
Unaelewa? Utapata
Si hata tujuagi kuhandle emotion.
yes.
Nasema huyu amekasirika na sijui amekasirika kwa nini. Ako moody na sijui ni kwa nini. So women will understand that.
Obviously we will understand that because hata hapa kwa training sometimes there are people unaona tu amekuja tizi, but enyewe leo amekuja tu siku ishe hayuko, but it is something you can relate with because hata wewe kuna siku pia wewe you are just surviving the day. And then kuna a lot of challenges zile unapata when you have these women around, una feel you can share.
Yes.
Unaona? And then tunawa inspire in a way that kama huyu anaweza coach, then why not me? Unaelewa? Why not me? So this ball inaenda ikiimprove, ikiimprove. Ukiangalia kwa watoto wadogo, mimi na wewe tukienda kuomba player, nani atapewa kwanza?
I would utapewa.
Yes.
Because they will trust you that you'll take care of this young girl more than I will.
Yes.
I will not be able. My final question would be, if you look at the transition of coaches, we've got a very small pool.
Okay.
We've had complaints that we are recycling coaches all the time. But now here's a crop of female coaches that are coming up.
Yeah.
Is the performance of our juniors, especially, giving us encouragement to have more female coaches in the industry?
Definitely yes. Because after all, why do we play? To perform. And the more you perform, the more eyes are on you. Na inaonesha uwezo wako. Unaelewa? Inaonesha uwezo wako. And it is good because now we get to get into these spaces na kushow what we can give. It is not just saying, but we are doing it. It might be slow, we might be less, but we are doing something. Na inaonesha for those who are there, wanajaribu kufanya kitu, na wale wengine definitely wana feel inspired. Ukiangalia kama Coach Cheche juzi wameshinda game, it is a good thing.
Yes.
Last Wednesday tulikuwa hapa na Australia. It's a very good side, but look at how we played.
Yes. True.
Irregardless of the results, you can see kuna steps.
Inexperience tu ni to cost.
Irregardless, you can see kuna steps tuna make.
Correct.
Because ukiangalia ndio hata tuko na players wako nje, tuko na players wanacheza wapi, wanacheza wapi. But ukiangalia football worldwide ina grow, the women football ina grow. Na the problems tuko nazo hapa, pia wale wako nazo huko. So ni ku step up na ku make sure kila saa we keep on practicing. We keep on practicing and getting new challenges, tutakuwa better.
Asante sana coach. Tunashukuru sana. We wish you all the best. We hope that tutakuona one day, one time in the near future that Zetech, for their quality and their consistency, mumeshinda ligi pia.
Amen.
Sisi tupige sub sasa, tuache kina Meg wakuje. Meg, ni uwanja ni wako sasa. Tunafanya substitutions. You guys come on board. Who do you have for us?
Thank you, Mike.
Yes. Uko na nani sasa?
Thank you so much, coach.
Thank you, coaches. Yes.
Sasa niko na captain
Yes. Kapi, njoo tu, usiogope.
Cheryl. Cheryl is here to tell us how ni
Na ni mshy, chunga, ni mshy sana.
si mshy kwa sababu anafanya communication.
Ehe, haya. Uwanja ni wako sasa.
We'll get to know whether Cheryl is shy or not. Karibu sana, Cheryl, shika mic vizuri and tell our viewers jina lako.
Asante. My name is Cheryl Muyera, student at Zetech University, also a player at Zetech Sparks, majoring in digital communication science.
There you go. Huo ni shy kweli vile Mike anasema? No, I really doubt. Thank you so much. Now, you are in a very, very serious team.
Yeah.
Ulianza, ulijoin hii team lini?
Nilijoin Zetech Sparks 2022. Yeah.
Since uliingia sasa campus.
Yeah, since niingia campus.
How has the journey been? Hebu tuambie kama wewe Cheryl, imekuwaje?
Journey yangu Zetech Sparks ama Zetech as
No. Yeah, football.
My journey as a footballer. Yeah, let me say football yangu imeanza serious nikiwa high school. Though after kufika form 3 nikatoka shule ya football, nikaenda day school. I thought hapo ndio penye football yangu imefika, though my dream campus ilikuwa Zetech.
Wow.
Haya, so after form 4 nikasema nimefail because nilipata C. But yeah, Zetech under sports, nikakuja Zetech, nikapata scholarship, 100% scholarship.
Lovely.
Yeah, nikiwachezea football. So here I am, nilifanya diploma, sasa inaendelea na degree, namaliza hii mwaka.
As the captain. Congratulations. Now, as the captain, umeona hii team ikigrow. Umeona mkiingia the only team Ya university iko kwa FKF Women League.
Yeah.
Ni nini mnachokifanya? Au wengine hawafanyi?
Acha niseme ni kuwa tu serious kidogo juu apart from Zetech, mi every now and then huwa nashukuru Zetech sana kwa kutupea hii platform ya football, 'cause mimi after form 4 nilikuwa nimesema that's where my education imestop, but Zetech kutupea hii platform, here I am, I'm a graduate, I'm a journalist by profession. Yeah, hadi unaendelea na soka. This means Zetech inatutoa mahali penye si tulikuwa tunajua hiyo tunnel hatuendelei, ni mwisho, but thanks to them, here we are.
As a captain, training yenyu imekuwaje? Ndio maana mkakuwa na hii consistency, mmekuwa you've been competing with the like top 5 level.
In our training, we always say we are moving with a, let me say we are going with game at a time. Kama let me say weekend tuko na Bungoma, hatuangalii results za last game ama next after Bungoma tunacheza na nani. Sisi focus yetu ni Bungoma. From there ndio tunaanza kuulizana, ha, next tuko na nani?
So you focus a game at a time.
Game at a time.
Na hiyo imewasaidia sana.
Imetusaidia sana 'cause apart from kuwa game at a time, tunaangalia three games, within three games points ngapi ndio tunataka.
Yes.
So kama Bungoma ilikuwa Bungoma, Trinity, then ilikuwa Trinity, Bungoma, then Madira. So kwa hii Trinity, Bungoma, Madira tunataka points ngapi? Kama tunataka points 9, then this means tunataka kuchapa Trinity, tunataka kuchapa Bungoma, then Madira. Alafu next tukisema, sasa tuko na points ngapi? Kama game imeenda vibaya, tunasema kama ni mbaya sana to draw. Kama game tunaona hii game ni ngumu tactically, kuna mahali penye wametushinda nayo, ndio tunaanza kusema ikiwa mbaya to draw. Yeah.
Ni timu gani mnaogopa sana?
Let me say kwa hii football timu yenye tunaogopa sana, kwa sababu hatuogopi sana, but
Your closest rivals.
tunaogopa their game of play ni Bungoma, kwa sababu wanacheza power play na sisi hatujui power play.
Yes.
Kitambo gani tunaanza kimbiza, yani strikers wetu, strikers wa Bungoma ever they are running, so
Kukeep up ni noma.
wanatupea shida kidogo. Yeah, 'cause as much as I can say points tumechukua Bungoma since tuanze ligi, 4 points.
Only. Na wao?
Yeah, 4 points since Bungoma wakuje kwa Premier League tumechukua 4 points, na kwetu wamechukua 6.
Okay.
Yeah.
Not a big gap. At least mko pia na chance ya ku. Have you learned from them and what are you doing about it?
What we've learned from them ni no matter how they play, let us just stick to our playing style, our style of play. So kama wanacheza power play, the moment we get this ball, kwa sababu hao wameshakimbia, si tunacheza transition. Yeah.
Niambie, uko na hapa mmecheza how many games? How many tournaments?
As for now tuko teams 12. Teams 12, tumebakisha game 4.
Mmecheza ngapi? So mmecheza 8.
No, not 8, tuko second leg.
Okay, mko second leg, yeah.
So second leg tunafaa kufika games 22. This means tumecheza games 18.
Yeah. Oh, 18.
Yeah.
Now 18, how many goals do you have?
How many goals?
Unaweza jua?
9,
Unaweza kumbuka?
10.
9, 10.
Yeah.
Okay. Wewe umescore ngapi?
1. I'm a defender.
Ngapi? Wewe ni defender.
Yeah.
Hata umetry sana, umetry sana. Now, to continue, consistency is everything.
Yeah.
What do you do with your team to maintain your consistency?
Consistency tunacheza, let me say vile tumekuwa off kidogo since February, let me just say February, since March tumecheza game moja. What he does is playing some friendly matches with the NSL teams ndio to keep fit tukingoja our next match. Yeah, tusikae tu tunaongoja Bungoma, no.
Msikae tu ati mnangoja.
Pia Bungoma penye wako serious, wana train.
They are still.
Yeah, hii league ni competition. Kila mtu anataka ku maintain kwa ligi. Yeah, 'cause mi nikiangalia goal yetu ilikuwa tutoke top 4. We've still have got the potential since we've got 4 games in hand. Na hizi 4 games zetu tumebakisha, tukishinda zote, I believe tutakuwa number 4.
Last but not the least, are you mentoring others younger than you ndio wa maintain hii position yenyu ya kuwa kwa FKF, ndio tena msipate hatuku mentor anyone, we are out of FKF?
About mentoring our younger players, what I can say ni apart from Zetech kucheza hivi, our marketing departments wanapenda kwenda, like let me say Butere nini, hao huenda huko Kuchezesha hizo teams. Plus tukienda kwa team kama Madira Soccer Assassins, wako high school, they're high school
Student.
players and students. So what we does ni tunaenda tunaanza ku gel nao after play, after game tunaanza kugel, tunawaambia vile Zetech vile kuko life after football, kuna life after football. Usijaribu tu kukaa tu kwa football, na kuna chance mahali Zetech iko na chance ya kukupea scholarship ukuje uendeleze masomo ukicheza mpira, 'cause above all anything can happen. Tukicheza hizi ball, ball iko na injuries. Kuna mtu unaweza pata injury yenye iwezi kuendeleza na ball.
Ukweli.
So after hiyo injury, next ni gani? Ukiona hizi papers nitasema, ai, acha basi nitafute. Kama mimi mtu wa media nitasema acha nijaribu kuapply nione kutaendaje. Nikipata hii job at least niko na kitu yenye nitakuwa nikibrag nayo. At least nilicheza hii futa na ikanipea hii certificate.
Ah, great.
Yeah.
So glad to hear mko na team yenye mna mentor so that you don't kill the momentum of this Zetech Sparks. Now, you've heard it from the captain. Wamejipanga. Umesikia rivals wao ni kina nani, lakini hiyo haiwatishi sana. Anyway, Mike will be joining me and of course with Wycliffe, who is the head of sports Zetech. Tutamuita sasa akupe siri.
Uli wa social media za Kampo.
Huyu ndiye ukiona hiyo mambo yote nini nini, yeye ndiye Philip.
Yeye ndio Philip Mwaniki wa hapa. Philip Mwaniki ndio editor wetu wa digital.
Yes.
Wow.
Yeye ndio source.
Ah, lakini mi sitaki kuwa kama yeye.
Utakuwa kama
Nataka kumeja kwa sports sana. Mi ni mtu wa broadcast, nataka nisimame hapa na nyinyi sasa.
Ah.
sema hiyo show.
Ehe.
Ah.
Hey.
Sasa si introduce mdosi basi tuone vile utaintroduce, tuone vile unaweza fanya.
Unaona sasa tuna mentor, wenye wana mentor. By the way.
Ati ni introduce
Useme mdosi anakuja next kwa interview, utasemaje, una handover aje?
Nasemaje?
Tumeanza practice sasa.
Shika mic.
Na hand over to thank you for being with us.
Shikilia microphone.
Mimi na my host here, my interviewer. So I leave it to our Papa Sirengo, our chairperson, the person who has made this to happen today, the person mwenye amenisaidia Cheryl ni Zetech. So karibu Papa.
Aish, ndio hiyo sasa. Mazoezi umefanya vizuri sana.
Thank you, thank you.
Kumbe wanakuita papa na hujatuambia.
Yeah, they call me Papa, they call me Uncle, they call me Sirengo, they call me Wiki, anything. The Gen Z, yeah.
Hango. Anko mahango.
Ango, Ango, not Ango. Hey, unachoma. They call me Uncle.
Sio Viga anasema hango.
Yeah, Viga, they say Ango, Ango.
Hango. Nilikuwa huko jana by the way, nilipitia huko.
I know. Someone sent me a photo. Someone.
Yangu nikiwa huko.
But siwezi kusema ni wapi.
Bas. No, nilikuwa hapo kiwanja inaitwa Mumboha.
Mumboha Stadium.
Mumboha Stadium.
Yeah.
Kako ndani ya vile nyuma ya market tu. Kiwanja ilikuwa imechrome vizuri.
Mechrome.
Very nice game between Luanda Villa and Kibera Black Stars.
Yeah, sports doing good in Western.
Ah, ilikuwa fiti.
Sana.
It was very nice and I was surprised at the knowledge that those fans have of our football.
Very, very good knowledge.
Wananiambia, "Boss, leo tuko na hii game hata huko majuu Arsenal wanacheza, lakini kabla tuende tuone hiyo, wacha tuanze na yetu local."
Actually, they are my ambassadors. Naweza waambia hawa ndio link between Zetech and the youths pale mashinani.
Ah, wana identify na wanasema huyu amehitimu.
Yeah. Yeah, this one can. You cannot be able to identify all the talent all over Kenya. But you have people, if you have people on the ground, unajua those two short, short clips wanakutumia.
Yes.
Nowadays we are digital. Wanakutumia ka clip ukiona moja mbili, you know this one anaweza.
Wanasema huyu anaweza.
Yeah, anaweza.
Now that is where I wanted us to start. Nilikuwa nataka kuanza tu na swali ya you have very few so-called stable teams in the National Super League, in the whatever Women Premier League, and the only stable teams are institutional teams. Either it's a college or it's a government institution or it's a company. So having that, how many applications do you have at the end of the season or at the beginning of the season? Mtu anakuambia niko na mchezaji mzuri, mnaweza chukua. Zinakuja kama ngapi?
I cannot mention there. We normally have many, many, many applications. Not even at the beginning of this season. Even now, applications are still streaming in. Zingine unapata they are for parents, zingine they are for high school principals. But what you do, you don't turn them off because it's off season or it's mid season.
Yes.
Yeah, you just pick the application, you pick their contacts, and then you will call them. There's a time that we call them for trials, we call them for interviews.
And also we try as much as possible to do a background check, because what I can mention that Zetech has been able to support us really when it comes to sourcing for talent, right from Mashinani, from high school, from around Nairobi, from even other colleges that they have students who want to continue with their degree. That's what we do. We have coaches, people on the ground, and scouts who do that.
Now, kuna mtu amenitext akaniambia, hebu uliza Zetech hii swali because hii swali inakujanga saa zingine inaleta kizungumkuti. I am a talented player. Alright? Mimi ni talent kabisa. I am actually 16, 17 years old. Namaliza form 4 at 17. Na nimetoka mahali penye football is a culture. I am playing very well. Coaches wa Zetech wameidentify na wakasema, wiki huyu lazima utuletee. But when I look at grades, they are not so nice. It's nothing to write home about. How do you handle such a situation? Coach anamtafuta, coach anasema mchezaji lazima tukue naye, but your principles and your rules do not allow or hajahitimu kimasomo. How do you handle such cases?
You know, when you study these people who are talented, their background, not all of them, but majority of them maybe struggle. Yeah, you've seen Cheryl here. Cheryl is doing Mascom, but she started from a diploma level.
Diploma.
She scored a C.
Yes, she's told us
So even if you have a C minus, you can start from a diploma. We are able to mold you. Like, you know, if this girl can wake up at 6 a.m. for trainings, she can also wake up at 6 to attend exams.
Classes and exams.
So it's studying them and knowing their talent. They have talent. We support them. They are needy and talented. That is where we start at Zetech University. And then now sasa tunakuja kwa masomo. If you cannot do your degree, you can start from a diploma level.
Diploma.
Tunakusupport tu pole pole. We give you not really special treatment, but we make sure if there is anywhere you are struggling, tunaongea na lecturer, the head of department are there, they know. They take you through special training, at least so that you can be able to catch up with the rest.
To catch up with the rest. Okay.
Like you saw the likes of, I don't want to mention, but Kina Medina, what they do, you've seen, you've been there in Medina's journey. That's what we are doing at Zetech University. Yeah.
Yeah, because I know Medina's journey. That is actually one of the things that brought up that question, because by the time she was transferring her grades to Mississippi, she was actually a good student.
Yes.
Alifika kiwango ambacho anasema huyu anaweza continue hapa and she will pick up very, and she's done very well when out there. So in terms of the support, because I know so many teams, we are struggling. Recently, we all saw the meetings that were called up. Teams wanted to meet the federation. Teams were saying things must change in terms of women football. Yet, women football is what is taking us places now. As Zetech, where do you stand in terms of advocating for equal rights for women footballers as well as men footballers?
Okay, first of all, I would like to applaud the federation. There's an announcement coming up soon in two or one, in one day. It might be tomorrow or the day after tomorrow. Yeah, just to support ladies football, but that one I don't want to mention. It will be mentioned if it will be there. But I'm very positive that it will be there. We've been able to champion for the ladies, as you know. If you educate a girl, you educate the whole community.
Community mzima, village yote imepata masomo.
Yeah. Yeah, and first thing when it comes maybe to Zetech University, what we do, we really support them when it comes to hostels. We really support the student experience. It comes to hostel, allowances, and how they stay. Most of the students here stay in our hostels. They get food there. We support them with what they need. If there's something we give them monthly, we call it monthly allowance, give them for them to be able to grow. Because after this, they will also support other students or others.
Others. Yes.
So it's more of supporting them to support the community. And as I always mentioned, we cannot do this together. We really hope there are other organizations that will come up to do the same. Because we support them when it comes to education. You see, yearly, we are spending 10 to 11 million for scholarship alone, leave alone allowances, leave alone fixtures and everything, transport, no. 10 to 11 million when it comes to, yeah, on scholarships.
On scholarship. So on that note, is there, as we wind up, is there a follow-up program, a mentorship program where you say, these are our former players? Kuna wale wali transition wakaendelea na masomo yao And they did very well, they're in the corporate world, or kuna wale waliendelea na mpira na bado walimaliza masomo. Is there a transition? Is there a mentorship where you look at these people and say, "Ladies, look here, huyu alikuwa na sisi hapa, look at where they are"? Do you have such programs with you?
Yeah, we have such program. We have mentorship programs. We normally invite those alumni who have made it in life, who are players, they are now in corporate world, they're now playing for big teams, just to encourage them and to give them hope. That is encouragement. And so that when they are playing, when they are doing their studies, when they are doing everything, they know there is somewhere else. There's someone waiting for them. Yeah, because the world is tricky. If you are not serious, you are 35, you cannot play football.
Unapata maisha na kupiga boxing.
Yeah, maisha ina challenge.
Asante sana Wiki, thank you very much for hosting us here today. Nataka kuhand over kwa Meg, eh? Ametupangia sako lingine hapa nyuma mpaka I'm feeling intimidated. Unajua siku hizi wanasema it's a women's world.
Naenda tu straight kwa Kapi. Kapi ako wapi?
Kapito wako wapi? Amejificha wapi?
Kapi, introduce hii team haraka haraka as we wind up.
Mimi nataka kujua ma nickname kwanza, utuambie nickname zao wote.
Nickname?
Yeah. Majina kamili na nickname yao.
Huyu anaitwa Firdaus Abdalla aka Fidu, ni midfielder wetu. Yeah. Monica Nyakoa aka Sungura, striker. Masi Matseshe, but tunapenda kumuita Mateshe. Jen Kweyu, but ni Kweyu. Christabel Anyango Odia, but ni Chris wetu. Ruth nani? Ruth Achieng, but tunamuita Arudhe. Ni goalkeeper. Yeye anaitwa Kan Nyamal. Kan ni rahisi sana.
Kan ni rahisi. Hiyo ingine imekuchanganya?
Ni striker. Inachanganya. Judith Adhiambo tunamuita Efi. Natasha Awor Tasha ni ka midfielder. Celestine Aludo. Hilda Wanjiku, striker, midfielder. Huyu ndio Utility player wetu.
Utility.
Anaweza ingia hadi post, but tunamuita Hawa. Veronica Wanjiku, Vero ni striker. Hao ndio sisi. Na mimi ni Muyera Cheryl. Oh, Cheryl Chavia Muyera.
Hayo ndio majina yako yote. Asante sana. Mbona hujaintroduce technical bench? Utuambia tunajua tu coaches peke yake.
Acha nikuintroduce.
Bas, very nice.
Nimeanza kusahau jina lako, Doc.
Daktari.
Sheila Mumina, Doc wetu.
Anaitwa Panadol.
Panadol.
Anaitwa Panadol.
Huyu ndio doc wetu. Physio.
Doctor.
Yeah. Oh. Jackson Tumaini. Uncle Jack ama tumatumbo wetu. Unajua coach?
Ah, coach namjua. Ah, nirudishie microphone yangu sasa.
Ndio huyu.
Ah, bado huko. Sawa.
Huko kwa nani? Austin Simola.
Simo, kit manager wetu. Dennis Situma, Demba, goalkeeper trainer.
Well done. You guys are well, well organized. Pigieni makofi baraka kabisa. Yes, that's the team.
Ndio hiyo.
Yes.
Tunashukuru sana. Tufika Zetech na wamebonda leo. Nani anafungaga mabao mingi hapa? Nani top?
Top scorer? Ama mna balance?
Sungura. Sungura ni nani?
Ati akipata goalkeeper anafunga. Yeyote.
Jano ni anaitwa Sungura. Jano 10. Bas.
Ah, well done.
Haya, Meg, fanyeni ile kitu ile mnafanyaga.
Great. Sasa mkifunga.
Maliza. Maliza. Time.
Mkifunga vile nyufanya. In the meantime, thank you so much for joining us. This was Football 90. As always, tunaenda kwa team, we interact, we get to know about them. Wanatuambia how they do their thing. On to the next one. Hatujui ni wapi, but we'll get to know.
Sasa saa ile tunatoka tunawaacha na hiyo celebration yao. Haya, hawa fanya hiyo mambo yako vile mnafanya.
Goli imeingia. Let's do this.